Tunashukuru sana uongozi wa gereza na mkuu wa gereza kwa kutukaribisha. Ukaribisho wenu umekuwa mkubwa sana, tumepata mengi. Gereza tulikuwa tunaliona tofauti, lakini sasa hivi tumejua gereza ni nini. Nashukuru kwa kutufundisha, tumepata darasa kubwa sana. Tulioko hapa mbele yenu ni wafanyakazi wa TANESCO Morogoro. Kama ambavyo tunajua kwa mwaka mwezi wa tatu huu tunaadhimisha siku ya kina mama duniani, na kwa mwaka huu tumekuja na kidogo ambacho Mungu wetu ametujalia kwa ajili ya ndugu zetu. Tumekuja na simenti mifuko 100 ambayo ni tani 1. Tumekuja na magodoro pisi 40, sukari kilo 50, sabuni ya unga kilo 35. Hivyo binafsi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa TANESCO kwa kutuunga mkono katika maadhimisho ya sikukuu ya kina mama na sadaka hii.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa kutukumbuka. Niwatie tu moyo kwamba sisi tumefarijika, kwa sababu wafungwa ni sehemu yetu, ni ndugu zetu, ni jamii yetu, na sisi kama maafisa na askari wa magereza tuko kwa ajili ya kuwarekebisha, ni marafiki zetu. Nadhani kuna dhana nyingi nje, lakini tuachane na hizo dhana. Mmewaona, mmejionea, mazingira yao ni mazuri, na kama hivi na nyinyi mmetuletea, mlizotuletea zawadi ambayo sisi tunaziita ni sadaka. Mwenyezi Mungu akazidi kuwabariki. Tunashukuru pale padogo ambapo mmepaondoa, Mungu akazidi kupajaza, ili na wakati mwingine tena mwakumbuke wenye uhitaji. Kwa hiyo hii ni ibada, ni ibada kama ibada nyingine, na tumefurahi sana. Nawakilisha pia wote walioko mle ndani, kwa kuwa sisi ni walezi wao kama nyinyi mlivyo walezi wao pia. Yaani sisi sote tunashirikiana katika kuwatengeneza wale, ili wanapotoka nje wakawe raia wema, wasione kama nyinyi ni maadui zao, na nyinyi pia msione kama ni maadui zenu, bali ni sehemu ya jamii yetu. Wakitoka kule nje tuweze kushirikiana nao, na huo ushirikiano wanauona baada ya kuona nyinyi mmekuja kuwapa faraja. Ni matumaini kwao kwamba walioko nje wanatukumbuka, wanajua kwamba kuna sisi ambao tupo magerezani, wanakuja kututembelea. Kwa hiyo kwa hicho ambacho mmetuletea sisi tunakiona ni kikubwa sana, tunashukuru sana, na tutaendelea kufanya nao kazi yale ambayo sisi tunatakiwa kuyafanya kulingana na mfano, kama kwa mujibu wa sheria tutafanya kwa mujibu wa sheria, lakini pia tutasimamia haki zao, na tunawaahidi tutajitahidi kuwarekebisha kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu anatusimamia, kwa sababu wale pia ni binadamu na sisi pia ni binadamu, lakini tutafanya kile ambacho tunapaswa kukifanya kama askari magereza, ikiwa lengo kuu ni kuwarekebisha. Na nyinyi pia ni sehemu ya urekebishaji. Kwa hiyo na nyinyi ni walimu wa wafungwa na mahabusu waliopo magerezani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana gereza la mahabusu Morogoro. Mimi niseme tumefurahi sana na tunatamani wakati mwingine mkiwa mna plani kwenda kuwatembelea watu wengine, basi na sisi tuwepo katika hao watu kwa mara nyingine. Tunashukuru sana.
Watoto wetu wapelekeni madrasa, watoto wetu wapelekeni Sunday school, watoto wetu wapeleke mafundisho, watoto wetu tuwakazie kwenye imani kama tunavyowakazia kwenye shule, alafu utaona yani niseme matokeo ya yote haya tunayotembea nayo, imani zetu kwa Mwenyezi Mungu imeshuka sasa hivi ni 1%, na hiyo 1% ni pale unapofikwa na majanga. Niwaombe, mmekuja mmewaona wale watu, sisemi kwamba wazazi wao walikosea, lakini unaweza kuchukua hatua ya kiimani kumwambia Mwenyezi Mungu, Kumbuka ile sadaka yangu nilienda nayo magereza. Ninachokuomba, kwa sababu nilienda kumwona yule mfungwa, nikampa godoro, nikampa sukari, nikampa mafuta, nikampa mchele, nikanunua na cement. Hawa wa kwangu ninawaomba sadaka ile wanavyoendelea kutumia wale wafungwa ndio iwaweke watoto wangu mbali na uasi.